Siku zote mapenzi ni hisia na hisia huzalishwa kwenye misingi mitatu katika ndoa. Ya kwanza ni upendo, ya pili ni kuambatana kwa kila jambo, cha tatu ni kukubali kuacha yale ambayo mwenzi wako hayahitaji katika maisha yake. Sasa tunatazama na kujifunza katika tamthilia hii hapa kali ya Dunia, tunajifunza kuhusiana na ndoa na mapenzi kiujumla. Sasa Vai baada ya kutenda mambo ambayo hayako sahihi katika ndoa, hakukubali kuambatana na mwenzi wake, hakukubali kumtolea kile ambacho kinastahili katika ndoa, na baadaye sasa Manyanya anaonekana kuondoka katika nyumba yake na kuelekea huko kwa michepuko. Sasa kitu ambacho kipo mpaka sasa, Vai ameshikwa na kiu cha kufanya mapenzi, lakini Manyanya anaonekana hahitaji tena swala zima la kufanya mapenzi. Baada ya Vai kuona mume wake harudi nyumbani, sasa anakwenda kujiuguza, kwa maana kwamba anaonesha hali ni kama vile anaumwa. Baadaye Manyanya anakwenda kupata taarifa kwamba mke wake anaumwa. Haraka haraka anafika nyumbani ili kujua hali yake. Baadaye Vai anaonesha hali kama vile kweli anaumwa. Manyanya anamuuliza, vipi nikupeleke hospitali, kwa sababu hii hali inahitajika mimi nikupeleke hospitali, hivyo jiandae nikupeleke. Baadaye Vai anaonekana ni kama vile anamwambia hivi kwamba ameshatumia dawa, hivyo asikilizie kama ile dawa itakwenda kufanya kazi. Baadaye Manyanya anakwenda kumuuliza, hivi unatumia dawa bila hata kutambua ni ugonjwa gani? Baadaye Vai anaagwa na Manyanya baada ya Manyanya kutambua kwamba tayari Vai amekunywa dawa, hivyo anasubiri tu muda ili aweze kukaa sawa. Baadaye Vai anainuka na kumwambia, tafadhali sana mume wangu, nahitaji kuzungumza na wewe kwa sababu mambo mengi yamepitika, naomba unisamee kipenzi changu, nahitaji tuanzishe maisha mapya. Mimi nimefanya hivi ni kwa sababu tu, kiukweli naomba unisamee, nahitaji nikwambie ukweli, mimi siumwi, lakini nimefanya hivi ili mradi tu niweze kukuona mpenzi wangu, mume wangu. Sasa Manyanya anamuuliza, kwa nini unafanya hivi? Nimeelisha kazi zangu, nimekuja huku hafu unakuja kuniambia kwamba haumwi, lengo lako ni kuonana na mimi, unahitaji kitu gani? Sasa Manyanya anaonekana ni kama vile amechukizwa na tabia ya Vai kujiuguza kiuongo uongo. Baadaye sasa Vai anakwenda kumwambia kwamba mimi lengo langu nahitaji tukae pamoja, tuzungumze, tuweke mambo sawa. Baadaye sasa Vai anakwenda kumwambia, kiukweli mume wangu nimekumisi sana, na pia nina kiu sana kuhusiana na swala zima la tendo la ndoa. Manyanya anashangaa. Baadaye Vai anasema kwamba ana kiu kweli kweli na anahitaji kupata msaada kutoka kwa mume wake, na anasema kwamba hana sehemu yoyote ya kuomba hili hitaji ambalo analihitaji, kwa sababu mpaka sasa anaamini mume wake ndiye ambaye anaweza kukidhi hiyo haja. Sasa Manyanya anashangaa huku Vai akiwa amemshika mkono mume wake akiamini kwamba anaweza kukubaliwa lile ombi. Baadaye Manyanya anasema, kiukweli natamani nikwambie hili jambo, na pia naomba univumilie sana na ninaomba unisamehe, kwa sababu kitu ambacho nakwambia ni kwamba mpaka sasa mimi sina hisia zozote na wewe. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja kwa lengo lingine kabisa, hivyo sihitaji nifanye mambo ambayo yatapelekea mimi kuonekana kama vile nimekubaka kama ilivyokuwa mwanzo. Wewe wakati unaninyima tendo, nilishindwa kutumia nguvu, nilishindwa kufanya tendo ili mradi tu kuepusha swala zima la wewe kubakwa na mimi. Hivyo kwa wakati huu pia, wakati huu huu nikiwa bado sina hisia na wewe, basi naweza kufanya hivyo kwa kuepusha swala zima la wewe kubakwa na mimi. Kwa hiyo hapa Manyanya anaonesha kabisa kwamba hana hisia zozote na Vai, kwa sababu tu tayari kila kitu ambacho Vai amekifanya katika maisha yake amepelekea Manyanya kushukwa na hisia katika ndoa yake. Aise, mambo ambayo yapo mpaka sasa ni kujifundisha, kwa sababu ndoa siku zote zinadumu katika hisia. Unamuonaje mwenzako baada ya kufika nyumbani? Unamchukuliaje? Basi hizo ndizo hisia zenyewe, kwa sababu inaleta hamu ya kufanya tendo la ndoa. Aise, moto unazidi kuwaka na tunazidi kujifundisha kweli kweli. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kipo kwa upande wa Mati na Kathe. Hawa ni marafiki, lakini Kathe tutambue alikuwa na njia zake binafsi ambazo zinamkandamiza Mati. Lakini sasa nyakati za usiku, wakati Mati na Manyanya wanatekenyana tekenyana fulani hivi, sasa Kathe anaonekana akiingia ndani bila hodi yoyote. Sasa mlango ule wa chumbani ulikuwa wazi, kwa unamulika mpaka sebleni. Baadaye Kathe anatupa jicho, anakutana na mahaba mazito ambayo yanaendelea kati ya Mati na Manyanya. Mati amepanda kwenye mgongo wa Manyanya huku akimfanyia masaji fulani hivi. Sasa ile masaji ni ya mapenzi, huku Kathe ameshuhudia. Baadaye akashtuka, oh jamani, samahani, nataka niondoke. Baadaye Manyanya anamwambia usiondoke Kathe, tafadhali njoo humu chumbani. Kathe anashangaa, kwani kuna shida gani kaka Manyanya? Anamwambia njoo humu chumbani. Baadaye akaingia akasema, Mati shuka, Kathe njoo upande ufanye kama alivyokuwa anafanya mwenzako. Kathe anashangaa, kitu gani kinachoendelea kaka Manyanya? Hapana, mimi siwezi. Nimekuambia hivi, njoo upande ufanye kama alivyokuwa anafanya mwenzako, kwa sababu hili tukio ambalo unalolifanya katika maisha yetu kiukweli halipendezi. Wewe ni rafiki wa Mati, lakini matendo ambayo unayafanya ni matendo mabaya kwa sababu tu ya kumkomesha mwenzako. Hebu fikiria, umeingia ndani bila hodi yoyote, wala haujali kwamba humu kuna mwanaume ndani. Wewe unakuja kuingia. Je, ungetukuta sebleni tunafanya mambo yetu, ungefanyaje? Sasa Manyanya anamuuliza Kathe kwa sababu ya matendo ambayo tayari naye mwenyewe ameyashuhudia. Sasa anamuuliza, hivi wewe wivu wako utakupeleka wapi? Matendo mabaya ambayo unafanya kwa Mati yatakupeleka wapi? Kwa sababu ile siku nimekupigia simu tulizungumza kwa muda gani? Kathe akasema kwamba dakika 2. Sasa kwa nini ulimwambia mwenzako tumezungumza zaidi ya masaa 2? Kwa hiyo wewe unapanda ubaya ambao huo ubaya unaweza kukurudia. Hivyo tambua maisha yako yanaweza kuwa magumu zaidi ya hapa kwa sababu tu unatenda mabaya kwa watu wengine. Tambua hilo jambo ambalo unalibeba linajenga udhio mbaya katika maisha yako. Kwa hiyo ule uzio utakupelekea wewe kupoteza hata maisha kwa sababu tu ya chuki binafsi ambazo unazo ndani ya moyo wako. Sasa tunatazama Manyanya anamwambia maneno mazito, anamwambia maneno mazito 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 Kathe. Baadaye Kathe anaonekana kutokwa na machozi kwa yale maneno ambayo anaambiwa na Manyanya. Kiukweli hapa amekomeshwa kweli kweli, kwa sababu amekuta watu wakiwa wamejifunika fulani hivi, yani inamaanisha kwamba wakiwa katika hali ya faragha, na tunaona tayari Manyanya yuko kifua wazi, anashikwashikwa pale juu ya mgongo. Basi tunaona hapa kitu ambacho kipo, Kathe amekomeshwa kweli kweli. Sasa kwa upande wa ndoa ya Mudi na Cindy, huku bado kazi ni ngumu. Bitausi ametumwa na Mudi ili aweze kutengeneza hii ndoa. Anakwenda kumwambia Cindy kitu ambacho anachokifanya sio kizuri. Wanaume wengi wanahitajika kupetiwa petiwa kama watoto. Basi na tunakuomba sana basi ufikirie swala zima la kumsamehe Mudi kwa sababu anakupenda sana. Hata akija klabuni kule, maklabuni kule anazungumza ni Cindy, Cindy, Cindy. Hivyo naomba msamehe sana, kwa sababu ukifanya hivyo maamuzi magumu unaweza kuja kujutia baadaye, kwa sababu muda unazidi kwenda na unakaa tu muda mfupi tayari unaanza kuleta mambo ya ovyo ovyo, basi watu wanaweza hata kwa kucheka. Baadaye tunaona Cindy anamwambia hivi, wewe Bitausi, wewe Mudi unamfahamu vizuri? Alikuja wiki 2 tu nyumbani kwako, Uliona ni mzigo mzito. Hebu chukulia mimi nimeishi na Mudi miaka 5, nimevumilia mambo mangapi mazito. Wewe wiki 2 tu ulishindwa kuishi na Mudi karibu. Hivyo tambua Mudi mpaka sasa hata azunguke wapi lazima aniletee taraka yangu. Kwa hiyo hapa Mudi bana akiwa nje anasubiri kitu gani kinachoendelea. Sasa Bitausi amekutana na maneno ambayo yamemnyong'onyesha na yeye mwenyewe, yani amenyong'onyea. Sasa Bitausi anatoka akiwa tayari ameshiba maneno kutoka kwa Cindy, kwa sababu Cindy kwa sasa hahitaji masiara yoyote kuhusiana na taraka ambayo anaidai. Sasa Mudi anamuuliza Bitausi, vipi, umeshamaliza, mambo yamekaa sawa? Bitausi anamwambia bana, tafuta pesa uje unywe bia kwa sababu mambo yamekuwa magumu. Mudi bana, hali ni tete. Cindy anahitaji taraka yake. Sasa nyakati fulani hivi za usiku, Manyanya naye anaenda kwa Mati kama kawaida, kama nyumbani kwake. Sasa anakutana na ugeni, anapokelewa na mdada mmoja hivi, afu anaambiwa karibu sana Shem. Basi anashangaa moja mbili, anamwambia niitie Mati. Mati bana anatoka tena, anamuita tena dada yake mwingine. Hawa ni dada zake na Mati. Baadaye Mati anakwenda kumwambia Manyanya kwamba nimeshindwa kuvumilia kiukweli, nimekuwa na shauku, nimefikia steji ya kuambia ndugu zangu kwamba naelekea kuchumbiwa, na ndugu zangu wameona sasa ni vyema, japokuwa bado wiki 2, basi nao wamekuja kwa sababu wana shauku kweli kweli. Manyanya anasema basi hilo ni jambo jema. Baadaye wakaenda kukafaraga na Mati, wakaanza kuzungumza kiukweli, wao ni mapenzi tu, wakazungumza mapenzi tu, wakipendana kweli kweli, wakasema kwamba hey, say, siku hiyo itakuwa raha na kuvalisha pete. Wanacheka kwa sababu ya mapenzi ambayo yapo ndani yao, kwa sababu tu wanahisia ndani zao, ndani ya mioyo yao wanahisia kali. Baadaye wanakwenda kukumbatiana kimapenzi, kimahaba. Ise, tamthilia ni kali sana na inazidi kutufundisha katika maisha ya hasili, maisha ya kweli. Kwa hiyo moja kwa moja chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata video zote. Karibu sana na asante.